Tuanze. Magoma hizo kweli. Ndugu zangu, habari za mchana. Ndugu zangu wanahabari, wafanyakazi na wananchi, pamoja na viongozi mbalimbali, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika ukumbi huu ili tuweze kupeana matokeo ya kazi iliyofanyika tangu tulivyoanza kampeni tarehe 22 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2015 ambayo kilele chake kimehitimishwa jana baada ya kufanyika uchaguzi kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa nafasi ya mbunge au wabunge na madiwani. Kwa jioni hii leo nitatangaza kwa nafasi yangu nafasi ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kwa sababu nafasi za madiwani tayari zikwisha tangazwa kwenye vituo jana na kubandikwa baada tu ya uchaguzi kufanyika. Basi bila kupoteza muda, naomba nisome kama ifuatavyo. Jimbo la Dodoma mjini, namba 10101, Dodoma, mkoa wa Dodoma. Jina la mgombea: moja, ndugu Antony Mavunde, jinsi mwanaume, jina la chama CCM, kura alizopata 84,512. Jina la pili, ndugu Benson Kigaila, jinsi mwanaume, chama CHADEMA, kura alizopata 42,140. Jina la tatu, ndugu Kamunya Alex, jinsi mwanamke, chama anachotoka ACT, kura alizopata 927,000. Jina la nne, Kabutali Kayumbo, jinsi mwanamume, jina la chama Chauma, kura alizopata 411. Jina la tano, Nestori Mahugwa, jinsi mwanaume, chama anachotoka Chausta, kura alizopata 159. Jina linalofuata, jina la sita, ni Katherina Nkalulwa, jinsi mwanamke, chama anachotoka UDP, kura aliyopata 87. Jina la saba, Runa Kalia, jinsi mwanamke, jina la chama UPDP, kura alizopata 70,000.
Sema 900,927. ACT. 927,900.
Nitarekebisha kidogo.
Kwa jina namba 3 kwamba kura ni 927. Kwa ile jina la saba Runa Kalia, jinsi mwanamke, jina la chama UPDP, jumla ya kura 70,000, 70 sio 70,000. Kufuatia matokeo hayo, ndugu Antony Mavunde aliyepata kura 84,512 namtangaza kuwa ndiye mshindi na ndiye mbunge wa jimbo la Dodoma mjini.
Basi hapo umesikia Antony Mavunde tayari amekamilishwa, amehakikishwa kuwa ndiye mbunge mpya wa Dodoma mjini baada ya kupata kuwa karibu kabisa dhidi yake alikuwa na kura 40,000 tu. Na baada ya kuwa na tangazo, ametangaza chama kimoja tu. Tutataka tupate maoni yake mwenyewe, anasikiaje, anajihisi vipi? Ni katikati ya shangwe na sherehe, huku mkurugenzi akiondoka. Tunakaribia kuona Bwana Antony mwenyewe habari hizi amezipokea vipi? Anasalimiwa hapa na Bwana Antony, tuambie kwa kifupi kabisa, unasikiaje, unajihisi vipi kuwa umetangazwa kuwa mshindi?
Najisikia faraja kubwa sana kwa kuchaguliwa na Dodoma mjini kuwa mbunge wa jimbo lao. Ni heshima kubwa amenipa na dhamana kubwa, naamini kabisa kwamba kwa nafasi ulionipa hii nitatumikia kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana.
Ni kampeni ambayo imekuwa ni ndefu kabisa na yenye mengi. Wewe kwako mwenyewe umejifunza nini kutoka katika kampeni hii?
Katika kampeni hii kwanza kabisa nimejifunza ya kwamba unahitaji kuwa mvumilivu, lakini kama umejiandaa kuwatumikia watu katika yale mambo ambayo unakusudia kabisa kuwasaidia watu. Kama ambavyo wenzangu wanakumbuka, kampeni hii iligubikwa na siasa chafu sana za kuchafuana, lakini mimi niliwaambia siku zote kwamba naamini maneno yangu ya matusi, maneno yangu ya kejeli, maneno yangu ya dharau hayawezi kuwasaidia wanadodoma mjini kutoka hapa kupiga hatua mbili zaidi kimaendeleo. Mimi nitawaambia maono, sera na mipango yangu ya kuwatoa hapa na kuwapeleka mbele, na hicho ambacho nilikifanya, naamini wananchi wamenichagua kwa maono yangu na sera zangu.
Kauli mbiu kwa wengi sasa wanasema sote tuko wa Tanzania. Manake baada ya kampeni ambayo mwenyewe unazungumzia kwamba ilikuwa ni chafu, utafanya nini kujaribu kuwaunga tena Watanzania baada ya kampeni ambayo kwa kweli imekuwa chafu kama ulivyosema?
Kwanza kabisa nataka niwahakikishie wanajimbo la Dodoma mjini wote kwamba mimi si mbunge tena wa mtu mmoja mmoja, mimi ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, bila kujali itikadi zao, bila kujali tofauti ambazo zijitokeza. Nishakuwa mtumishi wa watu. Nataka nijielekeze katika kuwatumikia watu, lakini nirudishe amani na umoja na jimbo letu, tuendelee kuwa moja kwa ajili ya kuletea maendeleo.
Tunakutakia kila la heri mbunge Bwana Antony Mavunde. Na basi hapo ndivyo hali ilivyo, kusherehekea kunaendelea kwa mbunge mpya wa mji wa Dodoma, na tutaendelea kuwafikisha habari na taarifa hizo zitakapokuwa zinatufikia. Ni Kasim Kaira kwa ajili ya Azam TV. Shukrani.
Ni matokeo hayo rasmi.